Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Viongozi, leo tumepata bahati ya pekee kama ambavyo imeshasemwa ya kumpokea Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu wa Wizara ya Maji ambaye amekuja kwenye ziara rasmi ya kukagua hali ya upatikanaji wa huduma katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na maeneo mengine ya jirani ambayo tunayahudumia. Tumempokea asubuhi na tumeweza kupata fursa ya kumpatia taarifa hiyo, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kumshirikisha mafanikio ya upatikanaji wa huduma katika eneo letu hili, lakini zaidi tumeweza kupata fursa ya kumshirikisha changamoto chache tulizonazo. Na moja ya changamoto kubwa ambayo tumemshirikisha ni uwezo wetu mdogo wa kuzalisha maji ikilinganisha na mahitaji ya wananchi. Mpaka sasa hivi uwezo wetu wa kuzalisha maji karibu ni cubic mita 46,000 kwa siku, lakini mahitaji halisi mpaka sasa hivi yanakadiriwa kwenda karibu cubic mita 80,000 kwa siku. Tumemshirikisha jitihada ambazo tunazifanya kama mamlaka kwa kushirikiana na wadau wetu hapa, lakini zaidi tumemshirikisha mpango mkubwa ambao upo hapa wa kuweza kutekeleza mradi mkubwa kutoka katika chanzo cha mto wa Kiwira. Na mpango huu tumeona kwamba ni mpango ambao ni mkubwa, kwa maana kwamba chanzo hicho kina uwezo mkubwa wa maji, lakini pia maji yale ni maji ambayo ni masafi ukilinganisha na vyanzo tulivyo navyo, lakini pia maji hayo yanaweza kufika kwenye miji yetu hapa na maeneo ya jirani kwa njia ya mserereko na hivyo kuweza kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na kwamba amepata hiyo taarifa, tumeweza vile vile kufanya majadiliano kama wataalamu ili kuweza kuona namna gani mradi huo unaweza ukatekelezwa. Lakini vile vile tumeweza kupata fursa ya kuweza kumpeleka katika chanzo hicho cha mto Kiwira ili na yeye aweze kujionea, lakini pia kwa sababu na yeye ni mhandisi aweze kuona jinsi mto huo ulivyo na uwezo wa kutekeleza ile azma tulionayo. Tunashukuru ameweza kwa kweli kukubaliana na sisi kwamba kile ndio chanzo, ndio mwarobaini mkubwa wa kuweza kutatua changamoto za maji tulizonazo. Na kwa sababu maji ya pale ni mengi, tunafikiria kama wataalamu, na yeye ametuelekeza kuhakikisha kwamba maji hayo sio kwamba yanaishia katika jiji letu la Mbeya na maeneo ya jirani, lakini tufikirie kutekeleza mradi ambao utawasaidia pia na wananchi wengine katika maeneo mengine ya kwenda mpaka Vaa Mroho, lakini ikiwezekana mpaka Tunduma, lakini na maeneo mengine ya halmashauri ya Mbeya vijijini, lakini pia na maeneo ya wilaya ya Chunya. Ndiyo maana tumewaalika hapa wadau wote hapa ili sasa tuweze kupata fursa ya kumsikiliza mgeni wetu huyu. Waheshimiwa viongozi, mradi huu unakadiriwa kwamba unaweza ukagharimu takriban shilingi bilioni 75. Pamoja kwamba uwekezaji huu ni mkubwa, lakini matokeo tunayotarajia vile vile yanatarajiwa kuwa makubwa, kwa maana ya kuweza kuwasaidia wananchi wetu, na takriban watu milioni 1 wanatarajiwa kufaidika kutokana na mradi huu. Waheshimiwa viongozi, kwa maslahi ya muda naomba niishie hapa. Bila shaka kiongozi wetu ataweza.
Vile vile kutupitisha katika msimamo wa kiwizara na serikali kutokana